Legislative footing that is backed by the law of the Republic of Kenya, because it is time. Watu wengi wanapoteza mali yao, wanauza ng'ombe, wanauza mali, wanauza plot zao, wanauza ng'ombe zao kugharamia watu ambao wanaenda hospitali. Tunataka kukomesha hiyo maneno. Na vile vile niliwaahidi ile pesa ya kulipa kila mwezi kwa wale watu wenye mapato ya chini wanalipa 500. Tukishapitisha hii sheria tutabadilisha mambo ili walipe shilingi 300 kila mwezi, tuhakikisha kwamba many more Kenyans can afford the platform to access universal health coverage. Haya ni mambo ambayo niliona ni vizuri niwaeleze. Mambo mengine yako mengi. Tuko na mambo ya port ya Mombasa. Mimi niliwaambia watu wa kutoka Mombasa ya kwamba mambo ya privatization ya port ya Mombasa haitafanyika when we are in government. Niliwaambia kwanza ya kwamba nikifika ofisini, ile maneno ya kuleta CFS Nairobi, ya kuleta operations ya port ya Mombasa Nairobi, tutarudisha port operations to Mombasa, na tulifanya hivyo on my day one. Ile kitu mimi nataka niwahakikishie ni kwamba ile port sasa tunataka tuipanue vizuri na tuweke nafasi kubwa zaidi ya kuzalisha ajira na kuzalisha mali, kwa sababu ile port sasa iko na uwezo ya kuserve South Sudan, DRC, Rwanda pamoja na Burundi, hata pamoja na ndugu zetu wa Uganda hapa. Na tunataka tuipanue kwa njia inayofaa. We are going to work with the private sector in that process, but the port will not be privatized. I want everybody to understand that. The port will not be privatized. We are going to work on a concession process that is going to make sure that we protect the interests of Kenya, we protect the interests of the port, but we work with the private sector to increase efficiency, to increase investment, and to make sure the port serves more people, creates more jobs, and becomes much more efficient and becomes much more broader and bigger. So mambo yale mengine, blue economy, mnaelewa vile nimetembea the whole of Coast Province kwa mambo ya blue economy, the whole of kule Nyanza, nilikuwa Busia juzi kwa mambo ya blue economy. We have a very clear plan on what we are doing. Good people, mimi niliona nichukue nafasi hii ingawaje ndefu kidogo, niwaeleze kwamba serikali mliochagua inafanya kazi. Sijui kama tunaelewana. Inafanya kazi. Na mimi nataka niwahakikishie hii serikali itabadilisha taifa letu la Kenya. I have no doubt in my mind that this is the administration that is going to change Kenya for the better and is going to make Kenya that country that we have always wanted it to be. Tunaelewana jameni? Na nimetangaza waziwazi. Na mimi nataka nitangaze katika kongamano hili la watu wa National Governing Council ya UDA ya kwamba hatutaruhusu ufisadi na wizi na ukora kuharibu nafasi yetu ya kutekeleza manifesto na kuhakikisha kwamba pesa za umma zinatumika katika transformation ya taifa letu la Kenya. Hiyo haitafanyika. Na nimesema waziwazi, wacha nirudie kwa wakora wote na wezi na wale wa ufisadi, mambo yao ni matatu. Mambo yao ni mangapi? Ya kwanza, wahame Kenya, sio? Ya pili, waende jela. Na ya tatu, bas, mambo kuisha. Tunakubaliana hapo? Tunakubaliana hapo? Bas. Ya pili, niliwaambia the reason why we are having this meeting is because of three issues. Number one, I wanted to give you a report of the progress we are making in the implementation of the manifesto upon which we were elected as an administration. Number two, ni Kujipanga sisi kama wana UDA. Hapa tumekutana leo kama wabunge, senators, governors, naibu wa rais, mimi, MCAs na wale officials wetu wa sasa wa chama, na tukubaliane vile tutasonga mbele tukiwa pamoja. Kwanza nataka tukubaliane ya kwamba kila mmoja wetu hapa anajua umuhimu wa chama. Chama ni kitu ya muhimu. Nataka tubadilishe mawazo yetu kutoka pale watu walikuwa wanatuambia ati chama ni matatu ya kupeleka mtu kutoka hapa kwenda pale. No. Nataka pia tuwe ni chama ambayo tutadhihirisha katika taifa letu la Kenya ya kwamba mtu anaweza kuchaguliwa kwa sababu ya sera, sio kwa sababu ya kimo, sio kwa sababu ya dini, sio kwa sababu ya kabila, na sio kwa sababu ya yale mambo mengine yote. Just on account of a plan, a program, a manifesto, and clarity that we build this party. Na ndio nawauliza jameni, tunataka tujenge hii chama iwe ni chama ambayo itasaidia kuleta Wakenya pamoja. Tunataka mwanachama wa UDA akiwa Garissa, akiwa Homa Bay, akiwa Vanga, akiwa Nyeri, akiwa Rift Valley, ajue ya kwamba hii ni chama yake. Hapo ndio tunataka. We want to build the foundation of a party, a strong national party. Tumegawanywa miaka nyingi na vyama ya kabila hii na kabila ile na kabila ingine, na imetuletea hasara kubwa. I am a great believer in a strong national political party, and that is what I want to persuade you. Mkubali tujenge hii chama pamoja. Sijui kama wana UDA mnakubali tujenge chama ya kitaifa jameni. Tunakubaliana tujenge chama ya kitaifa na iwe ni chama wazi. Ya pili, iwe ni chama wazi, mahali kila mtu ako na nafasi ya kusema, mahali kila mtu ako na nafasi ya kutoa maoni, mahali kuna nafasi ya kuchangia katika mawazo ya vile tunaenda mbele kama taifa, vile tunatekeleza wajibu wetu. Na mimi nataka niwaulize jameni, kama kuna mambo hayaendi vizuri, ni jukumu letu sisi kama wanachama wa UDA kuyarekebisha. Usingoje mtu atoke mahali fulani akuja arekebishe na wewe uko pale. Wanachama wetu wa UDA watatusaidia kumonitor ile implementation ya manifesto ya chama. Tunataka tuulize MCA wetu pale kijijini, wanachama wetu wamuulize, hebu tueleze manifesto ya chama imefika wapi? ICT hub imefika wapi? Universal health coverage imefika wapi? Na wewe MCA lazima uwe na maelezo, mbunge awe na maelezo, and we must be updated on what government is doing, ili wewe usiwe ni mtu ya kuuliza maswali na wewe ndio ungetakiwa kujibu. Sio kama tunaelewana? Tunaelewana jameni? So tafadhali, nyinyi ndio serikali na muelewe, hakuna mtu ya kuuliza maswali, wenye kuulizwa ni nyinyi. So anze kujipanga kuishi na kukaa na kuendesha mambo kama serikali. So na ni vizuri maswali mtuulize ndani hapa, mkifika kwa wananchi mnawajibu. Sijui kama tunaelewana jameni. Jambo la tatu, chama inajengwa na structures na mkutano, na ndio sababu sisi wote